Jina langu ni Ibrahim Masud Maestro, ni mtangazaji wa EFM Radio, lakini pia ni mtangazaji wa Super Sports. Pia nimewahi kuwa kiongozi ndani ya klabu ya Simba kama mjumbe wa kamati ya utendaji. Ukiacha swala la media kwenye ile industry media ambapo Asha alikuwepo marehemu, ni kwamba tumekuwa naye katika industry miaka mingi. Baada ya pale akatoka akawa mfanyakazi wa posta, baadaye akarejea kwenye kazi kwenye industry ya uandishi wa habari. Lakini baada ya hapo pia tukaja kukutana katika kama ndani ya uongozi wa klabu ya Simba. Kwa hiyo kipindi chetu cha uongozi sisi ndio Asha aliajiriwa kama afisa wa habari wa klabu ya Simba. Na kwenye kipindi hicho nadhani tulikuwa tumesalia miaka miwili kumaliza ni uongozi wetu. Kwa hiyo baada ya hapo, baada ya kipindi cha miaka miwili, yeye ndio alikuwa miongoni mwa viongozi wa Simba akiwa katika secretariat, ina maana akiwa msemaji wa klabu. Lakini pia nadhani wakati huo sisi kabla yake yeye msemaji wa habari alikuwa ni Clifford. Msemaji wa klabu alikuwa Clifford Ndimbo. Alivyoondoka tukawa tuna Ezekiel Kamwaga, Kamwaga tukamsogeza akawa katibu mkuu, kwa hiyo tukabidi kuleta mtu mwingine. Kwa hiyo Asha akawa ndo afisa wa habari wa klabu. Na moja kati ya vitu ambavyo pia nakumbuka, of course alikuwa jasiri sana, na moja kati ya hamasa ambazo aliwahi kutoa ni nadhani mnafahamu wa Bunju Complex. Yeye ndo alianzisha mapambano na alikuwa katibu mkuu wakati ule Ezekiel Kamwaga, kwenda kuhamasisha watu waende na mapanga, fyekeo nini, kwenda kufyeka ule uwanja, kwa sababu tayari tuko nao, lakini bado ilikuwa ni kama pori. So alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walifanya hamasa kubwa sana. Lakini si hilo tu, pamoja na kusafiri sehemu mbalimbali na timu za taifa tukiwa kama watu wa habari, lakini pia alikuwa ni mwandamizi ndani ya klabu ya Simba. Unajua Asha alikuwa ni mtu ambaye anasikiliza sana. Alikuwa unaweza kumwambia kitu akawa anasikiliza sana. Mimi sikuwahi kuwa na ubishani na Asha, sikuwahi kumsikia akiwa anabishana bishana na watu. Sana sana alikuwa anasikiliza, alafu alikuwa anapenda sana kuuliza maswali. Na moja kati ya vitu ambavyo mimi kwake nitakikosa ni maswali. Amekuwa hata kabla pia ya uhai wake, nadhani mara ya mwisho tulikutana Kampala, tulikuwa wote Kampala kwenye mechi ya timu ya taifa za vijana za under 20. Afu amekuwa ni hata na mara ya mwisho tumekuwa tukichat katika group moja ambalo ni la watu wa Simba, na amekuwa akija pembeni akiniuliza baadhi ya maswali mengi kuhusiana na kile ambacho anakiona. Kuna kipindi fulani mimi nilipata kuzungumzia kuhusiana na performance ya timu ya Simba jinsi ilivyo, lakini ilileta mgawanyiko wa makundi mawili. Wako wana Simba ambao walikubaliana na mimi na nilichokizungumza, na wako ambao hawakubaliana. Kwa hiyo hizo ni changamoto. Ni yeye pekee alikuja inbox akaniambia, alafu baada ya mechi chache akaandika katika grupu, leo nayakumbuka maneno ya Maestro, endelea kutukumbusha. Ndicho alichosema.
Mimi naitwa Abubakari Liongo. Nimemfahamu Asha kwa muda mrefu, naweza kusema labda miaka 25 iliyopita, wakati natoka chuoni wao ndio walikuwa wanaingia. Namfahamu kama mmoja wa waandishi ambao alikuwa mahiri katika kutafuta habari za michezo. Alikuwa na uwezo wa kujua habari atazipata wapi, na alikuwa na uwezo wa kuandika habari bila kupendelea. Pamoja na mahaba yake makubwa kwa Simba, lakini aliweza kuandika na kuifanya kazi yake. Kwa mtu ambaye alikuwa hamjui, ulikuwa si rahisi kuweza kujua kwamba huyu alikuwa ni Simba katika habari zake na makala zake. Kwa hiyo kwa hakika katika tasnia ni bado ilikuwa inamhitaji sana mtu ambaye angeweza kuendelea kuwasaidia vijana ambao wananyanyukia sasa hivi, haswa kwa kina mama.
Mimi naitwa Oscar Oscar kutoka EFM Radio. Asha amekuwa ni dada yangu wa muda mrefu sana, na bahati nzuri nilipata pia nafasi kidogo ya kuweza kufanya naye kazi, kwa sababu kabla sijaanza kufanya kazi na EFM Radio nimefanya kazi pia New Habari Corporation, na nilikuwa nikiandika magazeti ya Dimba na Bingwa kwa muda, na yeye akiwa mfanyakazi pia wa hapo. Kwa hiyo nilipata nafasi ya kuweza kujifunza na hasa kwenye uandishi, miiko, wakati mwingine kujua kipi kinakwenda, kipi hakiendi, lakini pia Siku za hivi karibuni nimepata nafasi pia kusafiri naye, nadhani mara mbili zilikuwa mara ya mwisho tukiwa na timu ya taifa nje ya nchi. Nilienda naye kwenye mechi ya kufuzu dhidi ya Harambee Stars kwenye michuano ya Chani wakati tunawatoa, na Asha amekuwa mtu wa kujiweka, mtu wa kawaida sana, mtu wa kujishusha, kwa sababu hata safari ya kutoka Dar es Salaam kwenda Nairobi kakubali kupanda basi kwenda na mashabiki wengine. Kwa mtu kama Asha angeweza kutumia usafiri mwingine wote ambao ungeweza kuwa rahisi zaidi kwake, lakini aliamua kujiweka kama mtu wa chini, kuweza kuwamotivate pia watu wengine kuweza kwenda kuisupport timu yetu ya taifa. Na kumbuka mara mwisho wakati tumekwenda Burundi, Bujumbura, kwenda kucheza dhidi ya Burundi kusaka nafasi za kufuzu kwa kombe la dunia, Asha pia alikuja na hao mashabiki wengine, tukapata shida kupigwa kituo cha polisi, kupelekwa na kuletwa, lakini siku zote aliendelea kutuaminisha kwamba kazi pia ya uandishi wa habari wakati mwingine na changamoto zake, cha msingi ni kuendelea kuvumilia na kukaa mbali na maeneo ambayo ni hatarishi. Kwa hiyo kifupi, nimempoteza sio tu mwanahabari mkongwe hapa Tanzania, lakini pia ni dada yangu ambaye kwa muda wa uhai wake nimepata nafasi ya kukaa naye na kuna vitu vingi ambavyo nimejifunza kutoka kwake.
Katika kipindi ambacho umefanya kazi na Asha, umesafiri naye, ni moment ipi ambayo hutoweza kuisahau?
Kuna siku moja, sikumbuki story ilikuwa ni nini tumefanya kwenye radio, ni story ambayo kama ilikuwa inaiumiza Simba. Kwa hiyo aliweza kunipigia simu moja kwa moja na akaniuliza kwa nini Oscar nadhani umeitoa hiyo taarifa. Nikampa sababu za kwa nini nilizungumza, na kuanzia hapo akabakia tu anacheka. Kwa hiyo nafikiri kitu kikubwa sana cha kutoka kwa Asha ni kwamba pamoja na kuipenda kwake Simba, lakini Simba ikikosea na ukitoa maoni yako kurekebisha au kusaidia, hakuwa anaona shida yoyote, kitu ambacho naona kinawasumbua watu wengine ambao ni wanachama wale kindakindaki, wanachama waandamizi, wawe kwa Simba wawe kwa Yanga, lakini kwake kidogo ilikuwa tofauti na watu wengine.
Naitwa Mwani Nyangasa, ni mmoja kati ya marafiki na watu waliokuwa karibu na Asha. Na kusema kumzungumzia Asha kuna mengi, lakini kwa haya machache ambayo wengi wanayajua, tulikuwa karibu sana katika kazi. Ukiacha kufanya kazi naye ofisi moja, Asha alikuwa msemaji wa Simba. Alikuwa msemaji wa Simba aliyefanya kazi yake kwa mafanikio, ambayo wakati huo yeye akiwa msemaji, sisi bado tulikuwa waandishi na wahariri katika madeski yetu. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye ana ushirikiano mkubwa sana, mkubwa. Akiona kitu kwa wakati huu umempigia simu, hana cha kuzungumza, atakwambia naomba subiri dakika fulani niwasiliane na watu, atawafanya mawasiliano then atakuja atakwambia. Na alikuwa sio mtu wa kukurupuka. Unajua hizi kazi za usemaji ni lazima uwasiliane na uongozi. Kwa hiyo yeye alikuwa hivyo. Simba ambaye aliacha alama ya uwanja. Uwanja ule mnaoona leo, uwanja wa Bunju kule wa Simba, Asha alishiriki kwa kiasi kikubwa kuita watu, kutambulisha kwamba Simba imepata eneo na linahitajika kufanyika usafi. Na nakumbuka baadhi ya matawi mbalimbali ya Simba yalikusanyika na kwenda kufanya usafi katika uwanja wa Bunju, ambapo mpaka leo ameacha historia, ni alama. Kipindi hicho Asha ni msemaji na Ezekiel Kamwaga alikuwa ni katibu. Kwa hiyo ni watu ambao walifanya kazi kwa ushirikiano na wakaleta kitu fulani kizuri. Na wakati huo kumbuke Simba alikuwa amekosa ubingwa. Kwa hiyo alama gani walikuwa waiache katika jamii ya Simba ilikuwa ni ile kubwa, kwamba wana Simba wajue kwamba Simba ilikuwa inajiandaa kupata uwanja wake. Na kati ya miaka hiyo kama mitano iliyopita, leo hii Simba anajivunia kuona uwanja wake. Leo hii Asha akiniona nimezubazubaa, aza kwamba wewe vipi? Akupa tu 200,000 labda anakuona kama una nini, niwekee hiyo hela utanipa kipindi fulani. Yaani kwa hiyo alikuwa ni mtu fulani, yani kabla hujamuomba msaada kama una shida na kuwakasha kutimizia. Mwenyezi Mungu amrehemu, apumzike kwa amani.